Nchi salama. Na haya ni matamshi ya balozi wa Japan humu nchini Toshihisa Takata. Balozi Takata alisema kuwa licha ya visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimeshuhudiwa humu nchini, Kenya ingali miongoni mwa mataifa yaliyo na amani. Aidha, Balozi Takata alisema kuwa mkutano wa kimataifa kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD utakaofanyika mwezi Juni Japan unatarajiwa kuwa wa manufaa kwa ukuaji wa mataifa ya Afrika. Alikuwa akizungumza katika makao makuu ya shirika la Standard Group alipokutana na afisa mkuu wa kampuni ya Standard Group Sam Shulei.
TICAD, Tokyo International Conference on African Development, which was started 20 years ago, 1993, is a forum for one, the forum for exchanging views among African leaders and other representatives of partner countries and international organizations, Japan being the host, for, say, discussion forum for African development. And the second purpose is to mobilize support of international community for African development.
The reason for his visit is and a visit ahead of the Tokyo International Conference on African Development, which is held every 5 years and is attended by heads of states from across Africa. But before that, there is preparation. So I think ambassadors of Japan around Africa then use this opportunity before the conference to have conversations with the host country about the reasons why they are doing this, which is really aimed at sustainable development for Africa.